Jina naitwa Rashid I Mfinanga, ni mwanafunzi wa chuo cha FM na nasoma hapa BRM, maanisha kwamba Bachelor in Insurance and Risk Management. Swala la Mheshimiwa Rais kuongeza hela ya kwa Kiingereza tunaita boom, hela ya nani ya matumizi na malazi, hii inatusaidia sana kwa sisi vijana na imetuongezea nguvu sana ya kusoma, kwa sababu yani tulikuwa tunateseka na tumefurahi sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuongeza hii hela. Tumefurahia sana sisi kama wanachuo wa FM, na rafiki yangu pia yupo hapa amefurahia, na mimi mwenyewe pamoja na familia yangu wenyewe tumefurahia sana.
Habari.
Bwana salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Rashidi Amiri.
Rashidi Amiri.
Yeah.
Rashidi Amiri, unajihusisha na nini?
Mimi bwana mjasiriamali tu wa shughuli ndogo ndogo. Kuhangaika hangaika hivi hivi, umepata hiki umeuza, umepata hiki umeuza, lakini cha halali. Yes.
Eneo hili linaitwaje?
Eneo hili bwana inaitwa Magomeni.
Mheshimiwa Rais ametangaza rasmi ongezeko la pesa ambayo wanafunzi watakuwa wanaitumia kwa ajili ya kujikimu kwenye maisha yao ya kila siku vioni. Upande wako hii umeipokeaje?
Kwanza hilo ndo tulikuwa tunalitafuta sana. Kutokana kuna wazazi sasa hivi wengine wameshindwa bado kuwapeleka watoto zao chuo kutokana na gharama shuleni sasa hivi imekuwa kubwa sana masomo kama chuo. Kwa mtu maskini huwezi ukakigusi.
Sasa.
Lakini kafanya kwa mambo kama hayo ya wepesi. Basi nikafanya vizuri sana kuliendeleza hilo bumu.
Sawa, itawapunguzia gharama za matumizi ambayo maybe wajomba zako unawapa ambao wanasoma.
Itapungua kidogo matumizi.
Sawa sawa.
Kama ulikuwa unatoa shilingi 3,000 basi unaweza kumpa 1500. Akaelekea shule na akaenda kuendelea na masomo yake.
Akaendelea.
Yani ningekuwa mimi nasoma kwa pesa hiyo, kwa akili zangu jinsi nilivyo nazo, basi najua ningefika mbali, ningekuwa mtu akuja kuisaidia hii dunia.
Sawa sawa.
Kuwasaidia wananchi wenzangu wale walikuwa na matatizo kama mimi.
Sawa sawa sawa. Unamshauri vipi mwanafunzi ambaye anaenda kupokea hiyo pesa, sababu ukipiga kwa ujumla wake na kuja kuwa pesa nyingi sana?
Atulize akili zake, kama ataipokea hiyo hela basi aweze kuitumia vizuri katika masomo yake.
Sawa sawa.
Asifanye mzaa mzaa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.